Vijana msikubali kutumika. Wanasiasa tunawapenda vijana, maana wanajua bila vijana hawezi kushinda. Watatafuta kila namna ya kuwa karibu na nyinyi. Si vibaya kuwa karibu na viongozi wenu, lakini kuwa karibu na viongozi ambao mnakuwa nao wakati wa raha na wakati wa shida. Wale wanaokuja kuwaomba msaada mshinde, alafu baada ya kushinda hamkutani nao, msiwachague. Msiwachague. Chagueni viongozi ambao watakuwa karibu na wananchi waliowachagua, watakuwa karibu nao kwa raha na shida, watakao wasikivu kwa kero zao, wepesi wa kujifunza mazingira ya kazi ya uongozi waliouomba, viongozi ambao hawatatumia nafasi zao za uongozi kujinufaisha wao wenyewe na marafiki zao, viongozi ambao ni wazalendo kwa nchi yao, wanapenda nchi yao, viongozi ambao hawatakwepa kodi wala hawatamuonea huruma anayekwepa kodi, viongozi ambao hawataendekeza rushwa kwa kutoa au kupokea rushwa. Hatima yenu nyie vijana inategemea aina hiyo ya uongozi. Ongeza sana sana kwa hatua ya mafanikio mlioifikia, lakini msibweteke, bado kuna safari ndefu na mnaweza mkafanya mengi. Wanamichezo wana nafasi kubwa pia ya kuwa na maendeleo yao ya kiuchumi, na michezo yenyewe ni uchumi. Michezo ni urafiki, mnapata urafiki mkubwa sana kwenye michezo. Michezo ni amani. Mwanamichezo ambaye anapata mafanikio hawezi kuwa mgomvi. Michezo ni afya. Jichungeni sana, msichanganye ujana na vishawishi vyake kwenye michezo. Kuwa mbali na bangi, madawa ya kulevya, ngono zembe, tamaa za kupata haraka haraka mafanikio ambayo hujayatolea jasho. Tenga muda pia wa kuzalisha mali, ijue afya yenu, kapime, mjijue, mjilinde. Michezo ni tunu. Mwanamchezo ni ana uhakika wa afya yake ya akili na mwili. Ni mcheshi. Hakuna mwanamchezo anayeweza kucheza mchezo alafu akawa ni mtu wa hasira na mgomvi, hakuna. Kwa hiyo sifa ya kuwa mwanamichezo ni sifa kubwa sana. Na pia mwanamichezo unaweza ukawa mwanasiasa, au vipi?
Kabisa.
Ingawaje lakini nasikia kuna rais amekuwa wa Liberia, eh? Lakini siasa kule kuna mambo mengi. Inabidi ujiandae. Kwa hiyo niko tayari kupokea kombe hilo. Hongereni sana.
Mkabidhi wa kombe ambalo mabingwa wetu wa mwaka huu ni vijana UV 2019. Kwa hiyo hauna muda mwingi wa kukaa na sisi kutokana na shughuli za kitaifa zilizokukabili katika meza yako, lakini niseme tu tumefarijika na umetupa nguvu ya kufanya zaidi ya hapa tulipofanya. Lakini kwa ufupi sana, Ndondo Cup huu mwaka huu tumemaliza tukiwa na mwaka wa 6, na kwa kipindi hiki kwa Dar es Salaam tumeweza kuwafikia vijana wote, na yamekuwa mashindano yenye hamasa kubwa sana, na mashindano ambayo sasa hivi kila mkoa, kila viongozi wa chama katika mikoa na serikali wanatamani kuwa na shindano la aina ya Ndondo Cup, lakini bahati mbaya sana resources zetu haziwezi kufikia kila mkoa. Kwa hiyo tumeweza kubaki na mkoa wa Dar es Salaam, huku tukijipanga kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawafikia wenzetu. Lakini pia Mzungumzaji aligusia kidogo Zanzibar. Kwa hiyo wiki iliyoisha tulialikwa kule Zanzibar kwa shindano la aina hii ambalo wenzetu pia wamelifanya, nayo Zanzibar imefanikiwa sana tena sana sana sana. Unaweza ukaona pale Amani Stadium, uwanja inapochezwa mashindano ya Ndondo Cup, siku zote uwanja unakuwa full capacity, kwa maana unajaa kabisa. Hata mashindano yao ya ligi Mapinduzi Cup huwaga haipati mashabiki kama hao wanaohudhuria katika. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sana ambacho kinatufanya vijana kuwa pamoja, lakini kinatengeneza hamasa na amani pia katika mkoa wetu.